Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani naongelea Instagram, TikTok, Thread, Facebook, Court. Unaweza kunipata kama bin_yusuf23. Jambo la msingi na la sekondari, usisahau kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, lakini jambo ambalo litakuwa ni the best zaidi, hata kama ukininyima followers that's fine kwa upande wangu mimi, lakini usitunyime subscribe yako. Ukisubscribe hapo utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. Sasa jambo ambalo nilokuwepo hapa nalo mkononi ni jambo la kumuhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz, Chibu Dangote. Bwana, hivi karibuni tumeona alikuwa akimuaga mtoto wake wa kwanza, yani mtoto dada yake Esma, ambaye yeye kwake anakuwa kama mjomba. We know that mjomba ni mama. So kwa upande fulani mama Dangote alikuwa ndo anarekodi ile video, na dogo tunajua ameshamaliza form 4 right now anaenda advance. Sasa kwa upande fulani akaamua kuongea na kusema mama Dangote kwamba kwenye caption aliandika caption ndefu sana, lakini miacha niifupishe, akisema kwamba nani atakayeweza kumwekea chakula mezani, nani ambaye atakayekuwa anampigia pasi kanzu zake, so ndo anaondoka huyo. Lakini pia kitu ambacho kilichowashangaza watu wengi ni kwamba Diamond Platnumz analipa milioni 53 kwa ajili ya mtoto wa dada yake asome. Sasa bwana, ikaleta mzozo mkubwa sana. Mzozo wa kwanza ulileta kwenye upande wa hiyo ada, wanasema kwamba ni shule gani kwa upande wa Tanzania, maybe outside of Tanzania, lakini kwa upande wa Tanzania ambayo inalipa milioni 53 ada. Lakini kwa upande wangu mimi nahisi zipo, ila tu ule umaskini wetu tunashindwa kujua kwamba shule kama hizo kama zipo hapa. Lakini pia kwa upande wa pili ni kuhusu swala zima la baba mzazi wa huyo mtoto kuto kufanya wajibu wake, na wengine wakafika mbali kama kina Mwijaku wakaanza kumshutumu baba wa mtoto kwa sababu haiwezekani, wakisema kwamba haiwezekani mjomba ndo awe ndo anamwangalia mtoto kwa kila kitu, kiasi ya kwamba mapenzi yote yale ambayo yalitakiwa yaende kwa baba yanaenda kwa mjomba, ambapo kwenye video kama nilivyokuwekea hapo unaweza ukaiona kwamba dogo yuko very happy akiwa na Diamond Platnumz, na mpaka ikafikia akiwa yupo na wajomba zake wote wawili, kwa sababu hiyo video inaonyesha wajomba zake wote wawili, lakini mjomba wake ambaye yuko kwenye responsible ni Diamond Platnumz Nasibu Abdul, ndo mwenye responsible za kumhudumia kila kitu, kuvaa nini everything. Lakini pia naweza nikakurudisha nyuma, kama unakumbuka kipindi fulani hivi cha graduation, hata gari alitumia gari za Diamond Platnumz. Usafiri ulikuwa mkubwa sana kwenye graduation yake ya dogo. So unaweza ukaona kwamba Diamond Platnumz ndo kila kitu juu ya huyo mtoto ambaye ni mtoto wa dada yake, ni mwanae firstborn wake, tunaweza tukasema hivyo. So mijadala imekuwa ni mingi sana mitandaoni. Acha tumsikilize Mwijaku kwanza alichokiongea, kwa sababu ameongea kwa uchungu mkubwa sana, akiwa anaashiria kwamba upendo unaweza ukahama wote, na sio unaweza tu, ushahama upendo huo ambao ulibidi uwe kwa baba, right now upo kwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz.
Binafsi natamani kumfahamu baba wa yule mtoto wa Esma, anaita Tahiya. Natamani kumfahamu babake. Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe baba, sijajua kama yuko hai, kama ametangulia mbele ya haki itakuwa I'm so sorry for her, lakini kama yuko hai alafu unaona mjomba ndo analipa ada zaidi ya milioni 53 anamlipia mtoto wako, wewe umekaa ni mwanaume wa aina gani ndugu yangu? Utakuwa mwanaume wa aina gani? Unasomeshewa mtoto wako na upande wa umamani, utakuwa mwanaume wa aina gani? Umekosa haya kiasi gani? Kama ametangulia mbele haki, I'm so sorry, lakini kama uko hai hufai kuigwa, hufai kuendelea kupumua. Yaani mjomba ndo anamhudumia mtoto zaidi ya milioni 53 anamlipia ada, wewe umekaa tu umelegeza macho na mashavu yanashuka tu. Hufai kuigwa. Lazima.
Sasa kama ulivyomsikia Mwijaku kwa upande wake yeye mpaka akafikia stage ya kusema kwamba shame on you, yani akiwa anamwambia kwamba yani Na kuonea aibu hata kukuita mwanaume hujui majukumu yako nini ya kufanya, cause we all know that majukumu ya kumlea mtoto, majukumu ya kumsomesha mtoto mpaka anakuwa, yote ni jukumu la baba, sio jukumu la mjomba, sio jukumu la baba mdogo, sio jukumu la mtu yeyote. Labda baba awe ana matatizo au hana kile kipato ambacho kinaweza kikamfikisha mtoto kule, au labda ametangulia mbele ya haki, tunaweza tukasema kama hivyo. Lakini kwa upande wa Mwijaku anasema anaona hata aibu kumrespect kwa sababu kutokana na the way ambavyo mtoto anahudumiwa na mjomba wake na sio baba yake mzazi. We all know that collaboration ya Diamond Platnumz na mjomba wake ni kubwa sana, yani ni kubwa sana kiasi ya kwamba mpaka bibi wa huyo mtoto pia anamuonea huruma mjomba mtu kwamba mtoto anaenda kusoma, inakuwaje sasa, nani ambaye atakayekuwa anamhudumia? Lakini pia hapo hapo watu wakasema kwamba it means that Zuchu hafanyi kile ambacho anatakiwa kufanya kwa mumewe. So video ilikuwa kwa ajili ya mjomba na mtoto, lakini imezua mijadala mingi sana mitandaoni. Right now unaweza ukanidondoshea comment yako na ukasema kwa upande wako wewe video umeichukuliaje, na ukiachana na video umeichukuliaje, unaweza ukasema kwamba kwa upande wako wewe hiyo formula imekaa fresh au ndo hivyo tena kilichobaki kilichokuwa ndo hicho hicho. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe tuweze kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.